Naitwa Grace Nelson Mwema, ni mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Katika kampeni hii ya Mama Samia msaada wa kisheria kwa wilaya yetu ya Igunga, tumetembelea baadhi ya kata. Changamoto tulizoweza kuzibaini katika kata hizo ni masuala mazima ya kesi za ardhi. Watu wengi hawajui taratibu nzuri za kufata katika madai ya ardhi. Lakini pia tumegundua changamoto za masuala ya ndoa, ambapo wengi wao wanatelekezwa familia, wanashindwa kujua sehemu nzuri za kwenda kutafuta msaada wa kisheria kwamba ni wapi waweze kuanzia waweze kupata haki zao stahiki. Hasa wakina mama wengi wametelekezwa familia na wanaume wamekuwa wana nyumba zingine, yani nyumba ndogo, yani kwa huku kwetu almaarufu kama nyumba ndogo. Kipekee kabisa napenda kuwasihi na kuwaasa, malezi ya mtoto yanahitaji baba na mama. Kwa hiyo kitendo cha kumtelekeza mama au kumtelekeza baba na watoto unawanyima watoto haki za msingi, hasa haki za kisheria, ikiwepo watoto kupata shule. Shule ndo msingi wao, kwa sababu wao wanaamini katika kilimo na ufugaji. Watoto wengi wanatumika katika mifugo na katika kilimo. Hivyo mimi nawaasa wale wazazi wasitengane, ndoa zina mavumiliano, lakini pia hata sisi tunapokuwa katika maelimisho yetu hatuwaasi kuachana, na ndio maana tunatoa mafunzo katika talaka na ndoa, lakini tunawasihi pia familia inajengwa na baba na mama kwa ajili ya malezi katika yale malezi mazuri ya watoto wao.
Tumejitahidi kutatua migogoro hiyo ya ndoa na mirathi na ya ardhi, na ile ambayo sasa ilitakiwa kwenda kwa hatua zaidi tumeiaddress kwenda kwenye mahakama au kwenye mabaraza kwa ajili ya suluhu zaidi. Katika changamoto za ardhi tumekutana na mambo mengi. Kwanza, watu hawajui utaratibu wa kufuata wanapotaka kufungua mashauri ya ardhi, kwamba waanzie wapi. Na kitu kingine ambacho kimeonekana kwenye suala la ardhi, hata wale wanavijiji hawaelewi kwenye mauziano, mfano wauziane sehemu gani sahihi na nani na nani ashirikishwe. Kunakuta mwanakijiji ameenda kuuziana ardhi labda kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji yeye sheria ya kuhusiana na ardhi mauziano inakuwaje hafahamu. Baada ya muda kunaibuka mgogoro kwamba yule aliyeuza ardhi hakumshirikisha mke wake. Kwa hiyo inabidi tena mgogoro uwe mkubwa, wapelekane mpaka mahakamani kwa ajili ya kulipa zile hela ambazo wamezilipa. Hivyo tunawashauri pia wanapofanya mauziano yoyote ya ardhi wawashirikishe wenza wao, ila pia wawape taarifa na watoto waweze kujua nini kinaendelea kwenye ardhi ile, kuondoa mgogoro.
Tarehe 25 tulianza na kata ya Nguvu Moja ambayo tuliweza kufikia vijiji vitatu ikiwepo kijiji cha Nguvu Moja, Mwanshoma na Mwalala. Wote hao tumeweza kuwafikia na kwa idadi ya watu tuliweza kuwafikia na kuwapa elimu ni watu takribani ya watu 300. Kwa hiyo tuliweza kuhoji wana kijiji 300 na kuwapatia elimu, lakini pia kuwasaidia katika nyanja mbalimbali za kisheria, changamoto walizokuwa nazo.
Masuala ya kisheria ni bado jamii haijafikiwa vizuri. Swala la sheria bado halijaeleweka na watu bado ambao hawajui sheria bado wana ile hali ya ukandamizwaji wa kutokujua sheria. Kwa hiyo mheshimiwa, kama ni viongozi wote serikali nzima, nilikuwa naomba ushauri wangu kwamba izidi kusogea kwenye jamii, wasogeze ile huduma kwenye serikali za mitaa, kwenye njia mbalimbali, kwenye mihadhara.
Kwa ujumla namshukuru Mungu kwa ajili ya kweli ya shughuli hii nzima ambayo rais wetu amekwenda kutengeneza, kwa sababu kwa kweli kwa sehemu kubwa tunafaidika sana. Tunafaidika sana kwa sababu tunapata elimu ambayo inatusaidia kutotoa mahali kwenda mahali. Ushauri wangu mkubwa mimi nafikiri upande wa serikali kwa naomba waendelee na utaratibu huu wa kutoa elimu bure kwa wananchi ili kusudi waendelee kuelimika zaidi.